Mimi ni kunguni wa Diamond Platnumz. Mimi ni kunguni wa Diamond Platnumz. Ni bora ni hata kufa nitangulie mimi kabla ya Diamond Platnumz.
PTV Tanzania.
Hey hey, Binti Nyange, Dayna Nyange hapa, unaangalia PTV Tanzania. Enjoy.
Sasa kasafiri kaondoka.
Ameenda kupiga picha tena.
Sio kupiga picha, ameenda kufanya kazi na wasanii wakubwa akina Chris Brown, akina nani, yani mimi sijui hata nisemeje. Hakuna mazungumzo zaidi ya kwamba sisi tunajua kazi anayoifanya mwamba yule. Yule mwamba anafanya kazi. Diamond sio mtu wa kutengeneza vitu vya kiki. Hapana. Sio mtu wa kiki. Na kama angekuwa ni mtu wa kiki, mimi naamini kama asingefika pale alipofika sasa hivi.
Huyo jamani mwamba.
Jamani, mwamba anafanya kazi na kazi yake ni nzuri.
Mondi na Chris Brown.
Yeah, of course, yeah. Diamond ni mtu ambaye anawakilisha East Africa na Afrika Mashariki kwa ujumla. Yeah, of course, na wakitoa kitu kitakuwa ni kitu kweli yani. Wakitengeneza muziki, wakitengeneza wimbo utakuwa ni wimbo kweli. Umeelewa? Kwa hiyo naamini kabisa kwamba 4 itafika mbali kwa sababu kama huna hela huwezi kutengeneza kitu serious yani. Yaani lazima tuseme ule ukweli kwamba zoezi tu la kutoka hapa kwenda Amerika ni hatua moja kubwa sana. Umeelewa? Kuna watu ambao nilikwambia siku ile, nikwambia huyu jamaa anatuwakilisha sisi East Africa. Unaona? Watu wanaleta ubishi, wanazungumza wanavyojua wao. Unaona? Lakini ukweli unabaki pale pale kwamba yule jamaa anatumia pesa nyingi sana kupeleka mziki wake mbele. Na ndio maana nakwambia mziki hafanyi kwa sababu ya kujiproud, ya makiki. Ah, no, anafanya mziki kama kazi. Mziki apate fedha. Sasa mtu mwingine anakuja kufanya mziki apate mademu wazuri, ajulikane tu Tanzania na Kenya, labda Uganda, labda ajulikane Afrika Mashariki, yani akivuka kaboda kidogo yule ndo aliimba fulani wimbo fulani, full stop, amemaliza yani. Unaona? Sasa yule mwamba anatumia mziki ni pesa, na ndio maana ana invest kwenye mziki, anaweka pesa nyingi sana kiasi ambacho mtu mwingine hawezi. Sasa wewe unafikiri zoezi la kwenda kufanya collab na Chris Brown, kuitafuta sura ya Chris Brown tu au kuitafuta sauti ya Chris Brown atie kwenye wimbo wako ni hatari. Ni hatari. Atakuwa ametoa bei gani? Mimi siwezi kujua. Lakini mimi naamini kabisa kwamba imetumika pesa, inatumika pesa nyingi. Sasa lazima watu wajue.
Jamaa anatumia pesa nyingi sana.
Watu lazima wajue kwamba anatumia pesa nyingi na ni mbunifu. Hiyo mojawapo tu ni ubunifu yani. Kwenda kufanya kazi na mtu ambaye anajulikana duniani na msanii mkubwa duniani yani, Chris Brown. Ni hatari babu. Ni hatari ukimweka kwenye albamu yako yakasikika tu ni atakimbiza mtaani, atakimbiza nchi nzima.
Chris Brown.
Chris Brown, unaona? Yaani ni kiasi ambacho lazima tumpe big up. Kwamba mtu akifanya vizuri lazima tuseme kwamba kafanya vizuri, na mtu akifanya vibaya lazima tumpe kafanya vibaya.
Na ukiangalia mwaka jana ni kwamba mwanamuziki Chris Brown alifanya ngoma na Davido pale Nigeria pale.
Na ndio maana siku zile nikakwambia kwamba au wa Nigeria wenyewe wanaumiza kichwa kuhusu yule mwamba. Sababu yule mwamba kaja juzi, lakini Diamond kaja juzi, lakini wa Nigeria wenyewe wanashindwa kuelewa. Sawa, ubunifu wake ni wa hali ya juu. Anavyoifanya sio vitu vya kurudi nyuma, ni vitu vya kusonga mbele. Sio mtu wa kusema arudi nyuma, ni mtu wa kutaka afocus kwenda mbele. Umeelewa? Kwa sababu kama katoka kufanya collab na Davido, Diamond kaiona hiyo kitu akaona, kwa nini na mimi nisifanye kazi pale na uwezo ninao. Sawa. Sasa yani ni kama vile anakwenda sambamba na wa Nigeria. Pale yani wanapo hatua wanakanyaga hatua moja na yeye anakanyaga hapa hatua ya pili, anakanyaga hapa na yeye yani kila hatua moja, yani uko humo, yani hawezi kubanduka katika kwa Nigeria wanafanya nini na yeye asifanye vile anavyotaka kufanya.
Wewe ana copy. Wewe ana copy.
Hawezi kukopi. Kujenga nyumba au kukitengeneza kitu au kutengeneza gari au kutengeneza kitu chochote, unaangalia nani kafanya kile. Yeye hakopi, anaweza kafanya zaidi ya vile Davido alivyofanya. Inategemeana na ubunifu wake yeye atakaofanya.
Tuliona wakati ule mwaka jana Davido alifanya kolabo mara mbili na Chris Brown. Vipi kwa upande wa Mondi, tutegemee kumuona Diamond anafanya kolabo hii moja na Chris Brown au itakuwa mbili zaidi?
Of course ataweza kafanya hata tatu hata nne. Hii ni mwanzo tu. Sawa? Hii ni mwanzo tu mimi naamini. Lakini anaweza kufanya hata tatu hata nne. Mimi na uhakika. Sawa? Sababu uwezo upo na ubunifu upo na nia ya kufanya kazi na wasanii wakubwa upo, ipo.
Sasa bwana, hebu niambie kwenye hii ngoma ya Diamond Platnumz na Chris Brown, Mondi atafunikwa. Simba watafunikwa ujue.
Simba yuko vizuri kwenye ubunifu hapa na pale. Kama anatengeneza kazi yake.
Hatari wewe, usifanye mchezo, na ndio maana nikakwambia unaweza kukuta anafanya vizuri zaidi. Ukashangaa, unaweza kukuta anafanya vizuri kweli kweli yani. Ukashangaa ukasema, mbona alikuwa na superstar ambaye anaweza kafanya kitu kikubwa zaidi? Mbona yeye kaonekana anafanya kazi zaidi? Unaona? Kwa sababu ni kazi yake. Unaona? Na Mondi anajua, superstar ambaye anajua.
Hebu tufahamu hapa, unapomuona Chris Brown, yani Chris Brown ameona kitu gani kwa Diamond Platnumz mpaka ameamua kumkubali?
Ni kwamba kazi zake anazofanya. Kazi zake anazofanya, anafanya kazi nzuri, sawa. Of course, na nadhani yeye mwenyewe amekubali kwamba Diamond anafanya kazi nzuri na anajituma na hakuna kazi mbovu anayoitoa. Hakuna kazi mbovu.
Acha mambo yako bwana.
Mimi sikwambii uongo, hakuna kazi mbovu anayoitoa Diamond.
Kwa hiyo pale Wasafi hakuna kazi mbovu.
Sasa hivi unadhani kama kuna lebo nyingine Tanzania hapa zaidi ya Wasafi? WCB.
Kuna
Kuna lebo kubwa Tanzania hii zaidi ya WCB.
Konde Gang
Hamna kitu. Konde Gang kuna nini babu? Pale kuna nini? Kazi kulilia wanawake tu, mwanamke mwenyewe ana mtoto mkubwa kama yeye, yaani ana mtoto analingana na yeye. Sababu hii kazi ambayo inatengenezwa Chris Brown na Diamond ni kazi ambayo imebebwa na masuperstar wanaojua. Sasa mimi naamini kwa uwezo wa Mungu itatoka kazi nzuri na watafanya vizuri. Foa itakuwa iko juu. Yaani itabeba viewers. Yaani unajua ile nyimbo ambayo inatengeneza yeye na Koffi Olomide inaweza ikaifunika hata ile. Sababu ile na viewers wengi sana sasa hivi ukiangalia.
milioni 100 na
Sio mchezo babu, sio mchezo. YouTube mwenyewe wanaumiza vichwa. Hatuna viewers vya kununua sisi.
Mondi,
Yani afu ni mbunifu yule mwamba yule.
Simba, Bin Laden
Yule balaa Diamond balaa babu. Sikwambii uongo ya tu.
na ubala.
Yani tuzungumze ule uhalisia jinsi ulivyo yani. Yaani kwenye mziki wa Bongo Flava akifa Mondi itakuwa kama Bongo Movie. Itakuwa kama Bongo Movie.
Hebu angalia pale unasema?
Akifa Diamond, akifa kwenye mziki wa Bongo Flava, mziki utakufa.
Acha mambo yako bwana.
Utakufa mziki.
Mbona kama na mashaka mashaka hivi?
Na mimi sina mashaka na hilo. Hilo sina mashaka nalo. Yaani Diamond akifa kwenye mziki wa Bongo Flava, itabaki jina tu Bongo Flava. Sina kwambia hivi ninavyokuambia.
Mzee. Wewe Simba sio mchezo.
Sasa wa mchezo tena babu. Sasa kuna mtu ambaye alipigwa vita kama Simba. Yaani Tanzania hii nani alipigwa vita kama Diamond? Aliyopigwa vita kama Diamond kwenye Bongo Flava ni nani? Tumtafute. Kwa sababu kama angekuwepo Ruge, marehemu Ruge, marehemu Mwenyezi Mungu amrehemu, tungesema kwamba Ruge kasababisha. Ruge leo Ruge hayupo. Sawa. Lakini Bongo Flava inasonga, inaenda mbele. Sawa. Inaenda mbele kwa sababu gani? Kuna mtu hapa katikati. Wapo wanaofanya mziki. Lakini je, kuna nani anayepeleka mziki mbele? Nani anayeforce kwenda mbele, anayefocus kupeleka mziki mbele? Diamond ndo anafanya kazi hiyo.
Wewe Mondi peke yake.
Mimi nasema Mondi peke yake, na kuna wasanii wengine pia wanafanya vizuri lakini hawafocus kuupeleka mziki mbele. Sawa? Yaani kwa maana kwamba mimi ninapokuja kurekodi kwako nina CD peke yake. Sasa naweza nikasema kwamba nikaifanya ile CD ikapigwa kwenye media ya Uingereza, ikapigwa kwenye media labda Komoro, ikapigwa kwenye media labda Uswizi, labda German, ukapigwa mziki. Lakini mziki wa Diamond unapiga German, wa London unapigwa, Marekani unapigwa. Sawa? Sasa ukienda sasa airport, sawa? Hizi Fly Emirates, sawa? Emirates zote nyimbo wanazozipiga, nakumbuka ilikuwa ni nyimbo za watu hawa. Kuna demu mmoja, sijui anaitwa nani yule demu, na nyimbo za Diamond. Yaani kwenye flash ile ndo nyimbo zilizojaa. Sawa?
Kwenye ndege hiyo.
Kwenye ndege hii. Yaani zinapigwa nyimbo zake Mondi mpaka mnafika. Unakwenda Dubai, unakwenda China. Wewe waulize watu wanaosafiri, watakwambia. Kwa sababu hata kama umpendi, utakutana na nyimbo yake tu kwenye airport, utakutana na nyimbo kwenye ndege, utaisikia nyimbo yake. Utaiangalia pale kwenye TV.
Hata kama
Hata kama umpendi, utaiangalia tu kwenye TV kwa sababu ndio inajulikana duniani, ndio Tanzania ndio inajulikana au East Africa. Yani Afrika Mashariki yani.
kwa hiyo hata kama umpendi Mondi
Nyimbo zake utazikuta kwenye ndege, utazisikiliza tu.
kwenye basi.
Utaziangalia kwenye basi, utaziangalia kwenye ndege, utaziangalia. Kabisa, sikwambii uongo.
Sawa sawa. Baba, tumezungumza mambo mengi sana. Neno la mwisho sasa, neno la mwisho kwa Diamond Platnumz Simba.
Apambane. Apambane, apambane na atufanye mziki mzuri. Sawa, afanye mziki mzuri. Sisi tuko nyuma yake. Sisi tuko nyuma yake na sisi kuna watu ambao wanamclash, sawa? Wanamuona kwamba afanye vizuri. Sisi ndo tunaojua. Yaani sisi yeye asiongee, sisi tunamsemea.
Sisi tunamsemea sababu sisi tunajua anachokifanya ni kitu gani. Sio tunachotakiwa sisi apande awe juu, Diamond asimame pale pale kwenye namba moja ili sisi tupate cha kuongea. Yaani akimaliza kufanya collab na Chris Brown, amtafute mwamba mwingine pale, hata 50 Cent, Rick Ross, unaona wako pale. Unaona? Kina Diana wako pale. Fanya na
DJ Khaled.
Of course, yani ilikuwa kama DJ Khaled, yani yule ndo wa kufanya muziki, yani mwamba wa dunia.
Chorus.
Mzee wa chorus yule. Unaona? Afanye nao kazi kama watu kama wale pale. Unaona? Sasa akifanya nao kazi watu kama ukifanya wewe ufanye kazi na DJ Khaled, muziki wako utafika wapi? Utaangaliwa na watu wangapi? Utatumia gharama kubwa kumlipa, anaweza kahitaji, anahitaji pesa nyingi sana. Utamlipa ukifanya naye kazi, mimi naamini utapata pesa tuna na ita hit na itaenda zaidi. Yaani itatoboa majabali, yani itakwenda. Kila mmoja atahitaji kuangalia huo wimbo. Na atahitaji kuusikiliza. Na kwa jinsi ninavyomkubali Diamond kwa ubunifu. Yeah, of course. Akipata watu kama watatu wanne wa kufanya nao kazi mamwamba pale ma Amerika. Baba Hagusiki tena.
Atoboa.
Umgusi, ujipange yani. Yaani ujipange yani. Na ndio maana siku moja niliwaambia kuna jamaa ambao walikuwa na diss kwamba gari hizi sijui na nini yuzi, nikamwambia je, wewe mkusanyane wewe na familia. Yaani nilimwambia kipindi kile Mwijaku ana diss kwamba gari hizi sijui na nini Nikamwambia kusanyane Mwijaku yeye na familia yake na babu yake na vitukuu. Yaani wauze vyote pale Kazura Memba kwao Kigoma pale, wauze vyote, hawanunui gari hata hii. Diamond.
Kazura Mimba.
Sasa hivi tumempa kazi Wasafi pale. Diamond bwana ni mtu mwenye ana roho nzuri sana. Diamond ana roho nzuri sana. Mungu ampe uhai mrefu. Yeah, of course. Diamond ana roho nzuri sana.
Ana roho nzuri.
Yaani ana roho nzuri ile mwamba sijawahi kuona. Kwa sababu yule pale yule, wewe kama unamtukana, unamkataa, yeye ndo anakupenda. Wewe mtu wa design unampata wapi? Yaani wewe kama ndo unamponda, unamkataa Diamond, yeye ndo anakupenda. Wewe mtu wa design ulimpata wapi?
Unamkataa?
Yaani wewe kama unamponda, humpendi, yeye ndo anakupenda.
Anakuchukua.
Anakuchukua yani.
Mimi ni kunguni wa Diamond Platnumz. Mimi ni kunguni wa Diamond Platnumz. Ni bora ni hata kufa nitangulie mimi kabla ya Diamond Platnumz.
PTV Tanzania.
Hey hey, Binti Nyange, Dayna Nyange hapa, unaangalia PTV Tanzania. Enjoy.